Tugeukie masuala ya elimu ambapo wakuu wa shule za msingi wanalalamikia ukosefu wa vitabu vya wanafunzi wa darasa la 4, 5 na 6 katika shule zote za umma humu nchini. Walimu hao ambao wamehojiwa na kamati ya bunge kuhusu elimu wanasema kuwa hali imekuwa hiyo tangu mwaka uliopita. Huku hayo yakijiri, mwenyekiti wa walimu wakuu wa sekondari Kahi Indimuli amewatetea walimu wakuu dhidi ya kuwapa mamlaka viranja shuleni. Makori Ongechi anazamia suala hilo la elimu.
Of Education, you are very concerned.
Kamati ya elimu bungeni ilikumbana na walimu wakuu waliokuwa na ghadhabu na ambao walikuwa na ujumbe maalum. Walimu hao wanadai kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja shule zote za msingi nchini hazijapokea vitabu au ufadhili wowote kutoka serikali katika madarasa ya 4, 5 na 6. Mwenyekiti wa KEPSHA Nicholas Gathemia akikiri kwamba elimu wanayowapa wanafunzi wa madarasa hayo ni ya kutiliwa shaka.
We haven't received textbooks.
Just proceed. Just proceed.
And class 7 and 8, social studies and RE, all schools.
CRE.
We are still wondering how will they perform in the social studies and RE. Even if they are brought today, it is not possible to finish that syllabus within the 3 months that are remaining.
Lakini si kwa wale wa shule za msingi tu. Mwenyekiti wa walimu wakuu wa sekondari Kahi Indimuli, ambaye pia alifika mbele ya kamati ya elimu bungeni, pia alisimulia masaibu ya kuchelewa kwa vitabu shuleni. Chini ya miezi mitatu kabla ya mitihani ya kitaifa ya KCSE, wanafunzi katika kidato cha 4 hawajapokea vitabu vya kiada, yaani setbooks, jambo analosema limewalazimisha walimu wakuu kuwaomba wazazi kununua vitabu kinyume na sera ya serikali. Walimu hao wameitaka serikali kuangalia upya sera ya usambazaji vitabu, kwani baadhi ya shule zimepokea idadi kubwa ya vitabu kupita kiasi, huku shule nyingine zikikosa kabisa. Aidha, kamati hii ilimtaka Indimuli kuelezea iwapo ni kweli walimu wamewaachia wanafunzi viranja mamlaka ya kuwapiga wenzao. Kwa sasa hali hiyo imeibua maswali kadhaa kuhusiana ni vipi baadhi ya shule zimepokea vitabu kupita kiasi, huku nyingine bado zikipitia upungufu mkubwa wa vitabu hivyo hivyo. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, nikiwa katika majengo ya bunge.